Anza.
Hapa kwamba mimi naitwa Osman, tuko hapa stage Bondeni. Juzi nilikuwa present hapa, nafikiria leo ni Monday. Kwa program ile kazi sahii mostly inataka watu wengi ni kazi ya kabro. Tunangoja kabro kesho ama kesho kutwa ikikuja, saa hiyo tutaweka watu wengi. Wanao kabro hajafika. Kabro kiweka ikifika saa hiyo tutaweka watu wengi. Na ile kazi saa hii iko inaendelea ni hadi kwa kupangwa. Na hiyo iko na limit, tuweka capacity vile inapangwa kwa siku, na hiyo tushaweka. Na balance ile pale inatakikana weka watu wengi ni wakati hadi kabro iko, na hiyo nafikiria ni after 2 days. Na watu isikuwe na wasiwasi, tutachukua watu wenye nataka kazi kufanya. Hapa hakuna Kiswahili, mtu ikikuja afanye kazi yake, hiyo ni jasho yake, alipwe. Lakini kabro ikifika tutachukua watu, nafikiria tutaendelea, hakuna mambo mwingine mrefu zaidi hiyo. Sawa?
Okay, walikuwa wanasema president aliahidi watu 500 na wamejitokeza wakiwa wengi.
Yeah. Yes.
Kuna wenye wametoka mbali na kuna wale walikuwa wanaomba wale ambao walikuwa waweze kubadilishwa na wao wamekuja leo.
Yes. Yes.
Unasema vipi kuhusu hilo?
Okay, hiyo tutakataa, lakini pali inaweka watu ya 500 mostly nafikiria ni pali hiyo kabro, sababu naona ukiangalia hiyo ground vile imewekwa dust hizo yote nataka kabro, na kabro inangojua inatoka Nairobi, na kesho sijui kama atakuja, sababu kesho mimi nasikia tena iko maandamano, na hiyo ni issue ingine. Some company kesho hata maybe hawezi tuma truck yao, na ile kitu na stop sahii ni hiyo kabro. Maybe kesho akikuja ni sawa, na akikuja Wednesday saa hiyo everything is go ahead. Yeah.
Okay, ungewaahidi nini wale wamekuja hapa na wametoka mbali Wednesday?
Maybe akuja Wednesday kesho, sababu tujulikani vile tunapata formation kesho hajulikani mambo itakuwaje, sijui kwa maandamano, sababu ajali ya maandamano shughuli mingi haiwezi fanyika, transport, watu natoka Nairobi, mzigo natoka Nairobi, wengine na gopa. Maybe akuje kama hizo mzigo utakuja kesho Wednesday ni sawa, lakini kama hajakuja maybe akuja Thursday, sababu ni ikifika leo ni kushukishwa, then the following day inaanzwa.
Okay, ikishafika mnaahidi kuandika watu wangapi hapa?
Mostly sijajua limit exactly, lakini tutataka watu wengi.
Kama wangapi ndio wale wako hapa pia watoke na idadi kamili wajue, wasije wakakuja wengi na inatakikana watu 20.
Ah, bana 20 wapi? Sasa ni zaidi ya watu ya 100 na sometimes ndio inafanya. Yes, tutaki zaidi watu 20 namna gani? Yes, lakini hiyo tutafanya estimate wakati hiyo truck zio umefika. Tuwezi kuambia sasa ni watu ya 500 ama watu 200 vile hiyo truck itafika.
Okay, ukiangalia hawa watu wamekuja hapa kwa sababu ya ahadi, ya nini, ya ahadi ya rais.
Yeah. Yes.
Sawa?
Yeah.
Hawakuwa wanajua kwamba hapa watu wanahitajika wengi, lakini watu wamekuja hapa kwa sababu ile ahadi ya rais. Si ni kweli?
Yes. Yes.
Sasa wamekuja kwa wingi kwa sababu wamejua watapata kazi. Ndio nakuuliza hiyo siku ya juma hiyo ya Wednesday, Jumatano ama Thursday, mungetaka watu wangapi haswa?
Yes. Tutataka watu wengi.
Kama wangapi idadi kamili?
Maybe ile namba ile rais ina mataja is about same. Yeah.
500.
Yes. Lakini tunataka watu ya kazi wenye na iko serious kufanya kazi. Yes.
Okay, na
Tutaki lamba, tunataka mtu iko serious afanye kazi yake. Hapa ni limit. Inapewa limit, wewe fanya kazi yako hapa hapa.
Okay.
Kishinda kumelewa sasa, kesho tena atakuwa kazi ingine.
Okay, ungewaambia tu pia ndo wajue mnataka mtu akikuja hapa anahitajika anakuja na nini na nini. Ndio mtu asikuja akafika pale anaambiwa hauna hii, hauna hii.
Hiyo sasa tutauliza foreman. Yeah.
Foreman yuko wapi?
Foreman iko around tu iko nafikira yeye sasa iko huko kwa kazi na banga watu. Yeye ta guide nini na nini inatakikana. Yes, kama ni fundi, kama ni mtu ya mkono, yeye ta guide nini na nini inatakikana. Yes, sababu mtu ikikuja kuja na ile vitu ilikuwa inafanywa naye kazi.
Okay. Asante.